Mwanzo kabisa tunaonyeshwa hii familia ikiwa na furaha sana. Ubaba hapa anaitwa Mr. Michael. Alikuwa amekaa na watoto wake wawili huku akiwa anacheza nao, na pembeni alikuwa amekaa mke wake aliyeitwa Sharon. Ni dada mrembo sana ise. Alikuwa yuko mtandaoni akifanyafanya shopping ya nguo na viatu vikali kwa ajili ya wanaye. Aise, walikuwa wana maisha mazuri ile mbaya. Sasa hii siku bwana, ilikuwa ni mida ya asubuhi. Mr. Michael alikuwa akielekea kazini. Aliwahi sana kufika hata kabla ya muda. Kwa hiyo alifika kabla ya wafanyakazi wote kufika. Sasa ile kufika kazini tu, akawa anaona kama kuna vitu vipo sawa vile. Akasema, ni nini hiki tena? Ikabidi aingie ofisini kwake, akakuta ofisi imechakazwa balaa. Chapu akaingia chumba cha mhasibu, akakuta kabati zote za pesa zimevunjwa. Anacheki huku na huku, yani mambo ni hayaeleweki. Ikabidi aingie kwenye akaunti za benki, akakuta pesa zote zimehamishwa. Yaani kampuni hakuna kitu inamiliki, mafaili yote, nyaraka muhimu za kampuni zote zimeibiwa. Mr. Michael alichanganyikiwa pale, ikabidi amfate mlinzi. Kufika akakuta mlinzi ameuawa na mwili wake upo chini. Mimi ni msimuliaji wako, naitwa Staro, na hii ni My Laboratory, maabara kubwa sana ya story. Tafadhali subscribe na utani on notification bell ili uwe wa kwanza kujiunga na familia hii kubwa ya story. Sasa wafanyakazi wakaanza kuingia pale. Kila mtu alivyofika alishangaa sana aisee. Yaani ni kama kampuni ilifilisiwa ndani ya siku moja. Basi bila kupoteza muda, Mr. Michael ilibidi akimbilie kuangalia CCTV camera aone nini kilitokea. Lakini bahati mbaya waliokuja kuvamia hakuna ushahidi wameacha, yani wamefuta kila kitu. Ilibidi mwamba aelekee polisi, maanake ni kama kampuni nzima ilikuwa imeibiwa kasoro majengo tu. Jamaa alifika pale na polisi wakaanza kuchukua maelezo. Dakika chache baadaye wakaja mapolisi eneo la tukio. Mwamba ilibidi asimame kazi yeye pamoja na wafanyakazi wake wote ili mapolisi wafanye uchunguzi kwa kina. Uchunguzi ulianza pale, na kwa bahati mbaya mwizi ni kama alikuwa na elimu ya PhD, hakuna chochote cha ushahidi kilichokamatwa. Yaani alipomaliza tukio alifuta ushahidi wote. Sasa bwana, tunakuja kupata ukweli wa mambo, kumbe Mr. Michael aliibiwa pesa zote na jamaa mmoja wanamuita Sadoki. Huyu jamaa alikuwa mpinzani wake kwenye biashara. Sasa jamaa alikuwa na wivu sana na Mr. Michael, sababu tenda nyingi alikuwaga anapataga Mr. Michael na yeye alikuwa anapata moja moja tu. Sasa hiyo kitu ikawa inamuuma kichizi. Akaandaa vijana wake pale na akawatuma kwenda kudukua mifumo ya pesa kwenye ofisi ya Mr. Michael. Waliiba pia na mafaili muhimu sana kwenye kampuni. Yaani walimchakaza mwamba ile mbaya na wakafanikiwa kufuta ushahidi wote. Ndio maana polisi wamehangaika sana na hakuna mtu aliyepatikanaga yani. Sasa jamaa akafilisika kabisa, sababu Sadoki alichukua utajiri wake wote. Huku upande wa pili kwa Sadoki, jamaa akawa anafurahia kichizi, manake anajua kuwa hakuna mtu atashindana naye. Sasa hivi yupo mwenyewe, kwa hiyo tenda zote na wateja wote atawamiliki yeye. Polisi walikuwa wakimuhisi jamaa kwamba atakuwa anahusika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ndo alikuwa mpinzani wake mkubwa sana kibiashara, na walikuja kumfanyia upelelezi pale, lakini hakukuwa na ushahidi wowote ule. Jamaa akawa amepona kiaina tu. Hii ngoma ni ngumu sana ise. Sasa ikapita kama mwaka mmoja hivi, huku nyumbani kwa Mr. Michael mambo si mambo, maisha yalikuwa magumu balaa. Jamaa ilibidi auze nyumba zake na viwanja vyake pale ili apate hela za kufanyia upelelezi wa kesi yake, maana kampuni ilikuwa kubwa sana na yenye thamani kubwa kuliko mali zake zingine. Lakini ndio hivyo tena, polisi ni kama walikuwa wanamlia hela mshikaji. Sasa huyu dada Sharon, mke wa Mr. Michael, alikuwa hajazoea haya maisha. Yaani maisha yalikuwa magumu kiasi kwamba akawa anatamani aondoke tu, amwache mshikaji sababu sasa hivi hana dili. Hii siku bwana akawa amewaka ile mbaya, akawa anamfokea mumewe kama mtoto mdogo. Hivi ni maisha gani haya unanipa? Watoto wamefukuzwa shule, yani hata ada imekushinda. Sawa uliibiwa, ila wewe ndo mwanaume, unatakiwa utafute hela kokote pale. Mr. Michael akamwambia, naelewa, lakini ni changamoto tu imenipata mke wangu. Mimi ni baba anayejali sana familia yake, nitapambana na kila kitu kitakuwa sawa na watoto wote watarudi shuleni. Hasira zilikuwa zimemjaa Sharon pale, ikabidi ajipoteze tu pale eneo la tukio. Siku moja bwana Sharon akiwa amekaa chumbani kwake, binti yake akaja kumwambia, mama, chakula tayari, baba akasema uje ule. Ikabidi aende pale kula. Kufika mezani anakutana na viazi vya kuchemsha pamoja na chai. Kwa hasira akamwangalia Mr. Michael akamwambia, Hivi mmenitoa chumbani ili mje kunikaba na hivi viazi vyenu? Mnataka mniue na kuuliza? Hivi 10,000 ya nyama inakushinda eh? Ni maisha gani haya unayonipa? Yaani imefika hatua hata hela ya saluni kunipa imekushinda. Mimi naonekana kama kichaa. Labda ngoja nikwambie kitu, mimi ni mrembo sana, mzuri, ninahitaji matunzo. Na kama umenishindwa, naomba uniambie na sio kunitesa na kunifanya niishi maisha ya jela mimi. Da, aise Sharon alikuwa anamfokea mumewe mbele ya watoto wake unaambiwa. Yaani hajawahi kuishi maisha magumu. Amelelewa kwenye familia ya kishua na alimkuta jamaa tayari kashajipata. Ilikuwa ni ngumu sana kwake kuishi maisha ya kimaskini. Ni kitu ambacho hajawahi kabisa kukifanya. Sasa siku zikapita pale na Sharon akaona haya maisha ya ugali maharage, sijui viazi vya kuchemsha, kwa kweli hataweza. Sasa picha inatupeleka kwenye hii baa moja hapa maeneo ya mjini kabisa. Kuna huyu jamaa hapa alikuwa amekaa anaitwa Mr. Biko, ni mmiliki wa hii baa kali sana hapa mjini. Jamaa ana pesa hadi sio poa yani. Sasa akawaga anamsumbua sana Sharon. Hii siku Sharon akiwa amekaa akaona simu ya mwamba inaingia. Kupokea, mshikaji akamwambia, naweza kuonana na wewe leo hapa ofisini kwangu kwenye mida ya jioni hivi. Sharon ikabidi akubali tu, japo kishingo upande. Basi akawa anajiandaa pale, mumeo akawa anamwangalia tu, ikabidi amuulize, unajiandaa usiku huu unaenda wapi? Sharon akamwangalia alafu akacheka, ninaenda kukutafutia pesa. Wewe si umeshindwa kunitafutia, ngoja mimi nikusaidie. Mwamba akakosa kabisa la kusema, ikabidi amuache tu aende. Baada ya muda kidogo akawa amefanikiwa kufika kwa Biko pale, wakawa wanasalimiana na maongezi yao yakaanza. Biko akamwambia, natumaini ombi langu nililokuambiaga sasa hivi umelifanyia kazi. Sharon akawa anamwangalia tu pale bila kumjibu kitu. Jamaa akawa anamcheka Sharon kwa madharau ile mbaya. Najua sasa hivi hamna pesa, au sio? Mumeo alikuwa maarufu sana mjini, lakini sasa hivi nakutana naye ananunua mchicha. Hebu niambie, mrembo kama wewe anawezaje kukutunza? Zamani ulikuwa kidogo unawaka, sio kama sasa hivi. Ni kama umefubaafubaa yani. Sharon, njoo kwangu. Mimi nakupenda na nitakupa maisha yote unayoyataka. Najua sasa hivi hamna pesa kabisa, hivyo ni ngumu sana kunikatalia, au sio mrembo? Biko akawa anacheka tu pale. Sharon akamwambia, Biko, kama hiki ndo ulichoniitia, naomba niondoke, maana sitaweza kukubali hata kidogo. Mimi nilishaolewa na ninaishi na mume wangu pamoja na watoto wangu. Sidhani kama unachokitaka mimi nitakiweza kwa kweli. Basi Sharon kwa hasira akawa anakusanya vitu vyake pale ili aondoke. Ila anataka kuondoka tu, Biko akamuita, Sharon, Sharon, una haraka sana tatizo. Mimi siwezi kuonana na wewe, alafu nikuache urudi kwako mikono mitupu. Biko akamwekea kibunda cha milioni 1 pale mezani. Sharon akawa anatabasamu tu pale kiaina. Maana yake mara mwisho kuiona milioni 1 sijui hata ni lini aisee. Akachukua kibunda pale na akawa ameondoka. Basi njiani akawa amepitia kununua nunua mavitu pale, machakula, manyama, manini, yani mambo kama yote. Alivyorudi home aliwaita watoto wake wakaja wakampokea. Wakawa wanafurahi hatari. Mama, leo tunakula nyama, jamani nyama, nyama. Yaani walikuwa kama washamba wa nyama, maanake washazoea kushindia mboga za majani tu. Mr. Michael alikuwa pembeni anaangalia tu pale. Akajiuliza, huyu amepata wapi pesa? Lakini hakupata majibu. Alijisemea labda kwao wamemtumia. Hakutaka kabisa kumwazia vibaya mke wake, kwa sababu alimpenda sana aisee. Maisha yalikuwa magumu sana upande wa Mr. Michael. Mara nyingi alikuwa akishinda polisi tu ili afuatilie kesi ya wezi waliomuibia. Toka ameibiwa sasa ni zaidi ya mwaka na polisi wameshindwa kabisa kuwapata wahusika. Jamaa ikabidi awe anatafuta tafuta mishe tu vya ufundi mtaani, akipata vihela mshikaji basi ndo analeta chochote kitu nyumbani. Miezi mingi ikapita, Sharon maisha yamemchapa hadi sio poa, hela hamna, akawa kila siku ni kumfokea tu Mr. Michael. Sasa hii siku bwana akawa amechoka maisha mpaka mwisho, akasema siwezi tena kuendelea na hii ndoa, maisha haya siyawezi kabisa. Nipo kwenye ndoa lakini ni kama nipo gerezani. Ah, hapana, nilipofika sasa imetosha. Ikabidi aamue maamuzi magumu pale. Akatoa simu na akampigia Mr. Biko, akaomba waonane mida ya jioni. Basi jioni tulivu, Sharon akafanikiwa kuonana na Mr. Biko pale na akamwambia, Nimejifikiria sana, nimeamua kukubali lile ombi. Naona mimi na wewe ni kama tunaendana. Mimi kuwa na yule mwanaume ni kama nilikosea, na wewe ndio mtu sahihi wa maisha yangu. Biko akamwambia, mimi najua tu, na kila siku nilikuwa nakwambia mimi ndo mtu sahihi wa maisha yako. Sema ulinikataga zamani ukaenda kuolewa na huyo mshamba. Tazama alivyokuchakaza. Yaani nitahakikisha unakuwa kama yule Sharon wa zamani mwenye muonekano bomba kabisa. Yaani unaambiwa Biko alimwahidi kila aina ya maisha. Baada ya ahadi kedekede pale, Sharon akawa amerudi nyumbani. Sasa kesho yake Sharon akawa anahangaika kupaki vitu vyake na kuondoka. Mr. Michael akaja pale, akawa anamuuliza, mbona kama unapaki vitu, kwani unataka kuondoka? Ndiyo naondoka. Hivi kwa maisha haya ulitegemea nitakawa na wewe milele? Ulinitoa kwetu nikiwa mzuri tu. Tazama, sasa hivi nakosa hata pesa ya kujitengeneza. Yaani umekuwa maskini maskini maskini. Sikutegemea hata kama ipo siku watoto wangu watasoma shule za Kayumba. Labda ngoja nikuulize kitu. Hivi humu ndani ni lini hata umetununulia kuku? Kila siku viazi, maharage, dagaa, mboga za majani. Kwani unaishi na mbuzi humu? Kwa taarifa yako, nimepata mwanaume atakayenipa maisha mazuri na sio wewe fukara. Mr. Michael akamwambia, hii haiwezekani Sharon, wewe ni mke wangu, lazima tukae hapa tulee watoto wetu. Unataka kuondoka, watoto unamwachia nani? Sharon akacheka pale, eti unamwachia nani? Kwani wewe baba yao umekufa? Si ni wewe uliniahidi kwamba utatunza hii familia? Ngoja tena nikwambie kitu kimoja, labda unajisahaulisha. Ulivyonioa kwenye hii nyumba nilikuja peke yangu, sikuja na watoto hapa. Basi hao watoto ni wako na sio wangu. Sharon akabeba mabegi yake pale na akaondoka. Aisee, ilikuwa ni mtihani mzito sana kwa Mr. Michael. Sharon akawa amefanikiwa kufika kwa Biko. Sasa ile kuingia tu akakutana na bonge la surprise ese. Alikuwa amepewa gari kali sana. Sharon alifurahi kichizi. Basi maisha yakaanza, yani kila siku ilikuwa ni shangwe tu. Aliona kama mwanaume aliyekuwa sahihi katika maisha yake ni Biko tu na sio Mr. Michael. Mr. Michael alikuwa na pesa lakini alikuwa sio mtu wa starehe sana. Hela zake alikuwa akitumia sana kusaidia watu wasio na uwezo. Na Sharon alikuwa anapenda sana starehe, ila kwa Mr. Michael alikuwa anapata starehe za kawaida tu na sio za kufuru kama starehe anazopata kwa Biko. Maisha ya Sharon yalibadilika, ilikuwa kama kila siku wanashinda Biko vile. Maisha ya bata bandani yaliendelea. Hii siku wakiwa wanapiga piga story pale, Mr. Biko akamwambia, lazima huu mwaka nitakuoa ili nikuoneshe kwamba mimi ndiye nilitakiwa kuwa mumeo na mimi ndo nilikuwa mwanaume sahihi wa maisha yako. Sharon akajiona amefika mzee, akamwambia, zamani nilikuwa nakuona unanidanganya, kumbe upo serious kiasi hiki. I can't wait to be your wife. Ilikuwa ni shangwe hatari. Sasa baada ya mwaka mmoja, hii siku ni kama Sharon alikuwa anaumwaumwa hivi. Sasa aliona kama homa, yani vitu si vitu, na baada ya wiki hali ikawa serious kidogo, ikabidi ajikusanye pale na aende hospitali. Sasa kwenda kupima akaambiwa ni mjamzito bwana. Basi akafurahi pale kwamba angalau nimeshika mimba ya tajiri. Akarudi nyumbani akiwa na mifuraha kama yote. Sasa wakawa wanakula chakula pale. Sharon akamwambia Biko, leo bwana nilienda hospitali, si unakumbuka nilikwambia naumwa? Sasa leo nilienda kupima, guess what? Si nimekutwa na ujauzito. Sharon akaanza kucheka pale, lakini ni kama alikuwa anajichekesha peke yake. Alitegemea Biko atafurahi, maanake alimwahidi kwamba atamuoa na watatengeneza naye familia. Sharon kuna kitu akawa amehisi ambacho hakipo sawa, ikabidi amuulize, mbona kama hii habari imekuhuzunisha, kwa nini? Jamaa akawa anajikanyaga kujibu, ikabidi akatishe tu stori, mambo mengine yaendelee. Sasa tunakuja kupata ukweli wa mambo, kumbe huyu Biko ni hatari aisee. Jamaa na wanawake kama 10 hivi, na ukijichanganya ukapata ujauzito ndo ntolee hiyo. Wenzio wote waliokuwa wapo naye kwenye mahusiano kashawafukuza kitambo sana, na wapo makwao wanalea watoto wao. Sasa kesho yake ikabidi amuite Sharon na akamwambia, mimi kwa sasa sidhani kama nipo tayari kuwa baba. Ni vyema hiyo mimba akaitoa tu, manake itaharibu mipango tulionayo. Si unakumbuka nilikwambia mwaka huu nataka nikuoe? Sasa siwezi kukupeleka kwetu ukiwa mjamzito. Mamangu ni mkali sana na hatakubali hili jambo. Sharon akashauti pale, akamwambia, mimi sitaweza kuua kabisa. Siwezi Biko, nakwambia mimi siwezi. Kama shida ni mama yako, basi inabidi akubaliane na ukweli tu. Vinginevyo mimi sitaweza.
Tukirudi huku kwa Mr. Michael, yani maisha yalikuwa ni magumu balaa. Alikuwa akiishi na watoto wake wawili. Sasa mmoja yule mkubwa akawa anamuuliza, "Baba, ulisema mama atarudi, lakini mpaka leo hajaja. Kwani ameenda wapi? Basi mpigie simu hata tuongee naye tu." Ikabidi Mr. Michael apotezee mada pale, akamwambia, "Hebu nenda kaniletee kwanza maji ya kunywa, alafu unichemshie chai uniletee hapa." Yote hayo ilikuwa ni kukwepa maswali ya madogo. Mwamba alikuwa akiulizwa maswali na watoto wake, basi anakosa amani siku nzima. Sasa bwana, hii siku Mr. Michael akiwa amekaa nje ya nyumba yake akitafakari ataendeshaje maisha yake na ataleaje watoto wake, ghafla akasikia geti linagongwa. Alikuwa ni dada mmoja anayeitwa Diana. Sasa huyu dada alikuwaga anafanya kazi kwenye ofisi yake zamani, pindi kabla hajaibiwa. Alikuja pale huku akionekana kuwa na wasiwasi kama wote yani. Wakasalimiana na akamwambia, "Samahani sana Mr. Michael, nimekuja kwako hii asubuhi, lakini ni kipindi kirefu sana hatujaonana. Kuna jambo la muhimu sana nataka nikuelezee." Mr. Michael akawa kama hamuelewi vile, akicheki mida ni asubuhi, alafu binti amekuja akiwa na sura ya wasiwasi sana. Akamwambia pale, "Kama ikifaa zaidi naomba tuongelee ndani na si hapa nje." Sasa tunarudishwa nyuma siku ya uvamizi wa ofisi ya Mr. Michael. Hii siku bwana, kumbe huyu binti alikuwa ana kazi sana ofisini. Akaamua kesho ofisini mpaka kazi zote ziishe, alafu kesho yake atamuelezea bosi asije kazini, maanake atakuwa amechoka sana. Sasa ofisi nzima alibakia mlinzi na huyo binti. Ikiwa kwenye mida ya saa 7 usiku, ghafla akasikia kama mlinzi anagaragara chini, ni kama alikuwa akipigwa. Maskini, kumbe mlinzi alikuwa anajaribu kupigana na wavamizi. Sasa binti alitoka nje na akashuhudia mkanda mzima, akawa kama anataka kupiga makelele, washikaji wakamuwahi pale, na hapo hapo Sadoki akatokea akasema, "Wao, kazi yangu nitaifanya kwa haraka sana. Bila shaka wewe ni IT mkubwa sana wa hii ofisi, mimi nakujua wewe." Wakawa wanamtishia kumuua pale, wakamwambia, "Fanya ufanyavyo, utuhamishie pesa zote mlizonazo kwenye akaunti zenu kabla tuje kufumua ubongo huo." Binti kuogopa akafanya kila kitu alichoambiwa. Alihamisha pesa zote yani, aliwapa pia na pesa zilizokuwepo ofisini. Wakawa wamemaliza lengo lao pale, ikabidi wafute ushahidi wote isigundulike kama ni wao walikuja kufanya uvamizi. Sasa kwenye hii ofisi kuna kifaa ambacho kinatunza video zote zilizorekodiwa na CCTV camera. Ikabidi wakichomoa hicho kifaa ili kufuta ushahidi. Kumbe bwana hakujua kama ndani ya hii ofisi kuna vifaa viwili. Wakiwa kwenye harakati za kufuta ushahidi pale, ikabidi binti achomoe kifaa kilichobakia na kukificha. Ni kidogo sana, sio rahisi mtu kukiona. Walimaliza kila kitu na walitaka kumwacha binti, lakini Sadoki akasema hapana. Sasa ilibidi aondoke na binti, manake anaweza kumletea msala. Kina Sadoki na vijana wake wakafanikiwa kuondoka pale eneo la tukio bila kuacha ushahidi wowote. Wakawasha gari wakasepa namna hiyo. Kufika mbele kidogo, Sadoki akawa anapata wasiwasi na yule dada, akasema huyu anaweza akatuchoma huyu, lazima tumuondoe. Sasa walikuwa wamemfunga, wakafika sehemu kama kuna poli, ikabidi wamshushe, na lengo lao ilikuwa ni kumpoteza. Basi wakawa wamemshusha na wakafanikiwa kumchoma kisu aisee na kumwacha pale katikati ya poli. Kina Sadoki wakaona kama wamefuta ushahidi kwa namna hiyo. Kumbe bwana binti alikuwa hajafa na kile kifaa kimebaki mfukoni kwake. Sasa asubuhi ikafika, mwenye shamba alikuwa amekuja kuangalia shamba lake. Kucheki ndo anamkuta binti akiwa na hali mbaya hatari. Ikabidi amuishe hospitali chapu pale. Na baada ya mwezi mmoja alipona, ila aliishi maisha ya kujificha sana, manake kina Sadoki walijua amekufa, na yeye hakutaka kabisa kuingilia haya mambo kwa sababu alishanusurika kufa. Sasa ikabidi kama ajitenge kwa muda, lakini moyoni mwake alikuwa akitamani sana Mr. Michael ajue ukweli, lakini ndio hivyo sasa, alikuwa anahofia maisha yake. Alikaa kwa muda mrefu sana na kile kifaa chenye ushahidi. Sasa bwana, ndo tunaonyeshwa hii siku alijilipua kwa ujasiri, ndo akaenda sasa kwa Mr. Michael. Akiwa pale anamhadisia Mr. Michael sebleni, Mr. Michael alipatwa na uchungu sana, ilibidi amwekee zile video. Hapo ndipo alihisi kuzimia kabisa. Ilibidi sasa ajipange kufuatilia kesi upya, manake ushahidi tayari anao. Mwamba alirudi polisi akiwa na ushahidi wote bwana. Kufika polisi siku haikuisha yani, kina Sadoki wakawa wamekamatwa. Siku zikapita na kesi iliendeshwa.
Mwisho wa siku hukumu ikatolewa, kina Sadoki wakafilisiwa kila kitu na Mr. Michael akapewa mali zake pamoja na fidia juu. Washikaji ndo wakawa wamefungwa pale kifungo cha maisha, manake walihusika pia na mauaji ya mlinzi na kumchoma kisu huyu dada aliyeitwa Diana. Sasa huku upande wa pili wa kina Biko, Sharon alikuwa na mimba ya miezi 8, aligoma kata kata kutoa ujauzito. Unaambiwa Biko alikuwa anampiga matukio hadi alijuta yani. Alikuwa akibadilisha wanawake kwenye nyumba aliyokuwa anaishi na Sharon. Kumbe Sharon alishafukuzwaga muda tu, yeye tu ndo akawa anagoma kuondoka. Sasa matukio alikuwa bandika bandua. Sasa hii siku bwana akamwambia kuna mtu natakiwa niishi naye. Sasa sidhani kama itakuwa ni vizuri sana kama akija alafu akakukuta bado upo hapa. Binafsi sitapenda kabisa. Mi nadhani tu urudi kwa mumeo, nenda kamwombe msamaha bwana. Pengine labda atakusamehe, uweze jua bwana bahati ya mtu. Kesho yake ndo ilikuwa siku ya kuondoka sasa. Usiku wa Sharon ulikuwa ni usiku mrefu sana. Kwanza akiwa anawaza anarudi tena kwenye maisha magumu, na pia alishamkosea sana mume wake na sio rahisi amsamehe. Basi bwana, asubuhi ikafika, ikabidi ajikusanye pale kinyonge na afanye safari ya kuelekea kwa Mr. Michael. Alijuta sana kwa uamuzi aliochukua wa kumwacha mumewe na kwenda kuishi kwa Biko. Sasa ilikuwa ni Jumapili na mumewe alikuwa nyumbani pale. Ile anaingia getini, kwanza alishangaa kukuta magari, manake mumewe alikuwa alishauzaga kila kitu. Basi ikabidi aingie ndani. Kufika ndani akamkuta Mr. Michael yupo pamoja na wanaye wanakunywa chai. Yaani ni masupu, manyama, machapati, mazaga kama yote yani. Ile Mr. Michael kumuona Sharon alishtuka na alishangaa sana. Sasa ikabidi watoto wake wamkimbilie pale na kumuoa mama yao. Yaani huwezi amini, kumbe Mr. Michael siku zote aliambiaga wanaye kwamba mama yao amesafiri, ila baada ya muda kidogo atarudi, na hajawahi kuambia ukweli wowote ule unaohusiana na mama yao. Sasa Mr. Michael alishangaa sana, kumwangalia vizuri alimuona ni mjamzito. Sharon alikaa chini huku akilia sana, akiomba msamaha kwa mume wake amsamehe. Mr. Michael aliongea kwa huzuni sana, akamwambia, yaani ulishindwa kunivumilia kidogo tu, niliibiwa mali zangu na wewe unajua hilo, lakini ukakosa subira, kana kwamba kipindi nina pesa kuna kitu ulikuwa unakosa. Ona leo Mungu amenisaidia, mali zangu zote zimerudishwa na nimepata zaidi ya zile. Mr. Michael alilia sana ise, lakini aliamua kumsamehe mke wake kwa sababu alimpenda sana. Baada ya mwezi mmoja, Sharon alifanikiwa kujifungua mtoto na Mr. Michael alikubali kulea mtoto na alimpenda sana ise. Na huu ndo unakuwa mwisho kabisa wa story yetu. Tuandikie maoni yako hapo kwenye comments, tuambie ungekuwa wewe ndo Mr. Michael, ungemsamehe Sharon na kulea mtoto wa mwanaume mwingine au ungemfukuza kabisa kwenye maisha yako? Usisahau kusubscribe katika chaneli hii, pia kutufollow katika akaunti zetu za kijamii. Tukutane tena next time. Bye bye.